Usingeweka bia kwenye kinywa chako, wala yeyote asinge kudanganya na kusema kidini dini hicho. Na ni dini inayokuambia unywe, ni dini na kuruhusu ukinywa usinywe hali moja. Kule hawapiki pombe wala baa hawana, hawamwaki pesa zao kununua chupa ya bia. Ikiwa wewe unanunua bia, basi tega mgongo mambo ya Mungu, maana anasema kufa na ufe, wala hana shida na kilio chako. Halo! Hey! Sikiliza habari njema iletayo amani kwa wote. Injili ya Yesu inawataka waitakayo, haina nafasi kwa wasioitaka. Wala hutafunuliwa mambo ya mbinguni, utabaki Mkristo hivyo hivyo milele, lakini mambo ya mbinguni yamefichwa, hata malaika hujamwona. Utaaminije wala hujaona kwenu? Ambamo kuna manyoka, utafika kwenu uone. Utaabuduje kitu usichokiona wala kukisikia sauti yake? Ndiyo tumeambiwa kwa imani, lakini imani pamoja na matendo. Maana yake uone ni nani unayemwabudu, mtakatifu kweli au anakunywaga na pombe, au anakunywaga na kabia na kakonyagi na kambege kidogo, halafu anaingia kanisani kukusanya mikono, anaimba wimbo, kafanya hivi, kainama na kuinama, anaimba ameinama namna hivi. Unafikiri Mungu anakujali? Haleluya! Ni habari njema iletayo amani. Kwa jina la Yesu aliye hapa pamoja nami, akufanye mzima. Kwa jina la Yesu hata kusahau, kwa kuwa hujamsahau. Akufanyie rehema hata kama hupendi, maana ile nia ndogo na imani ulionayo umeamua leo ukae kwenye mavumbi ili utake msaada wake, sio? Bwana akufanyie kwa jina la Yesu Kristo. Pewe fanyika mzima. Jinyoshe maungo yako ya mwili, tamani kutazama kama huoni, utamani uwaone unaosikia nao kelele, utamani.